Mambo vipi? Bwana tuko fresh. Wewe mwambie mwanangu.
Unajua ndugu yangu mwandishi wa habari, usishangae, huu ndo mpira tuliozoea watoto wa Mudi. Sasa unachokishangaa kitu gani ndugu yangu? Huu ndo mpira ambao tumeuzoea watoto wa Mudi. Kwa sababu ule mpira ambao wamecheza na wale Mtibwa Sukari, mimi mwenyewe nilishangaa. Hivi tangia lini hawa watoto wa Mudi wakamfunga sasa hivi mtu goli 5? Hivi piga mahesabu, walipewa kadi wachezaji wangapi? Mwisho wa siku uwanjani walikuwa wachezaji wangapi? Wamelimwa wachezaji wawili kadi ngapi? Kadi mbili. Yaani wachezaji wawili wote hawapo. Yaani wakawa wanacheza 8 8 8 kwa 11. Kwa nini wasipate goli 10 na goli ngapi? Goli 5. Sasa huu ndo mpira ambao tumeuzoea. Na hapa yani leo, yani washukuru Mungu. Yani leo hii ngoma leo walikuwa wanakung'utwa.
Bwana, mwambie.
Unaona?
Washukuru Mungu hapo.
Yani wanachoshukuru ni hii sare, lakini vinginevyo leo walikuwa wanakufa, kwa sababu hata mimi mwenyewe nililala nyumbani nimeota ndugu yangu, niliota watoto wa Mudi wamekufa chuma mbili. Kwa hapa unaweza ukakuta, unajua kipindi cha kwanza kile baada ya kufa lile goli moja, maana hao wakishaona mpira uwanjani umewashinda, wakiingia vyumbani wakirudi, baba pesa M-Pesa, biashara imeisha.
Piga Simba.
Yani hawa bila M-Pesa na vikadi vyekundu hawashindi.
Kabisa.
Kwa huu ndo mpira ambao wameuzoea kununua, wamepanda kimbinyiko.
Ndio. Bwana kwanza fresh.
Ndio maana angalia kwanza anavyotabasamu. Yani we ndugu yangu, hawezi kuvaa nguo za ajabu ajabu, avae nguo zenye milipuko. Hawezi kuvaa milipuko. Angalia mimea hii. Mahindi na maharage ndo asili yetu wa Tanzania. Atavaje milipuko? Avae nyanya za gengeni. Baba, bwana anaitwa Feitoto.
Ayo.
Yaani unavyotamka Feitoto. Yaani
Yes.
tunamwona alivyo kichwa chake. Huyu Feitoto huyu ndugu yangu. Unajua alivyozaliwa huyu? Alizaliwa akaweka mkono hapa. Pap, nikamtoa akarudisha tena. Alivolea akarudisha tena.
Mimi najua utanyamaza tu.
Nilivyomrudisha tena.
Najua utanyamaza, najua nimekutanguliza. Lazima wewe mechi zako za kununua kama ile ambayo nani Sako alimpiga chini ingekuwa kamba, ingekuwa penalty.
Unajua leo, unajua sikiliza.
Mechi zako za kununua usingekuwa unanunua wewe, usingekuwa unaongoza ligi.
Ndugu
Lakini sasa mimi nakwambia nimekutanguliza tu. Mimi nitakukamata. Najua sehemu ya kukushikia. Hutoamini tena. Mimi nakukamata. Wewe umetangulia kwa beskeli ya miti. Najua nitakukamata, utarudi nyuma. Huna la kunisumbua wewe. Na mimi nakusubiria saa mbili, saa mbili lazima urudi.
yangu, ndugu mwandishi.
Lazima ukae kule Misri.
Hapo hapo.
Pale lazima ukae.
Sikiliza. Unajua kwa nini huyu katoa sare?
Mimi najua lazima.
Unajua leo kati ya huyu bwana pale kulikuwa kuna mashindano aina mbili.
Mimi najua.
Yule Big Star alikuwa akili zake aliingia uwanjani.
Leo mimi najua nilikuwa nacheza na mdogo wako. Mimi najua ulikuwa unacheza na mdogo wako.
Singida Big Star siku ya leo aliingia uwanjani kwenda kuchukua pointi 3. Ila huyu aliingia uwanjani na mwazia Yanga kumtoa juu, ndio maana katoka sare.
Siwezi kumwazia kwa sababu leo first loser anacheza first loser, atanisumbua nini?
Alafu mawazao yote. Yaani bwana umemsikiliza ninavyosema hapo?
First loser unacheza first loser leo ukifungwa unarudi.
Yaani dua baada waiombea timu yao inayocheza ligi kuu leo, hawakana iombea Yanga ifungwe kule Tunisia.
First loser utanibabaisha nini wewe? Mimi najua nimetoa sare lakini nitakukamata wewe, ni beskeli ya miti tu. Unisumbui kwa lolote. Ndio maana unatoa mechi zako za kucheza kwenye pochi.
Bwana unasikia? Huyu yupo pale Tigo Pesa. Huyu yupo pale Tigo Pesa. Kidume kinatoka na mwewe Ijumaa ngapi? Jumatano. Alhamisi tunarejea.
Mwewe gani?
Ijumaa tunafika Dar es Salaam.
Mwewe gani ambaye atanisumbua
Jumamosi tunapanda mwewe tunaelekea zetu Bukoba. Tunakwenda kumgaragaza yule nani yule Kagera Sugar.
kwa mechi za kununua?
Na mzidi pointi 5 tena.
Najua utaenda kununua.
Bwana sikiliza, huyu yupo kibanda Tigo Pesa.
Najua utaenda kununua.
Sasa siku akipanda pale ninapopigwa na upepo mpaka sasa hivi na una ukungu mimi umeniganda mwilini.
Maliza dakika nyingi.
Siku akiongoza ligi huyu hapa huyu. Bwana njoo hapa unikamata pale nyumbani unanileta hapa na mgea 10,000 kwenye kibanda chake hapa.
Mimi najua nitaongoza, najua nitaongoza, najua nitaongoza.
Uongoze nini? Labda uongoze unishika kwenda wapi?
Nitaongoza ligi. Lazima nikushike, unanizidi pointi 2 kwa leo. Unanizidi pointi 2 lakini mimi najua
Kwenda.
Bwana.
nitakuokota tu.
Kwanza hapa sisi tuna aina ya jezi ngapi?
Bwana.
Sisi tuna jezi nyingi. Hebu tuache kwanza tukapumzike, tukakoge,
Na sisi tunazo ngapi? Na sisi tunazo ngapi?
Mwandishi
tukabadilisha jezi zingine.
Na sisi tunazo
asikudanganye. Mwandishi asikudanganye utopolo huyu.
Amerudi tena?
Mkaribisha wageni. Leo saa 2 subiri, anarudi nyumbani kukaribisha wageni.
Bandani haonekani.
Bandani haonekani huyu.
Bandani lazima jifiche huyu, lazima kalale.
Kama akionekana niambie mimi hapo. 10,000 atapata.
Bwana nimekuambiaje ndugu yangu?
Huyu ni mkaribisha wageni.
Nimekuambia hawa kuku sasa hivi anarudi bandani, tunaenda kuwafungia sasa hivi. Wanaume tupo mbele huko. Wewe unazungumza na kuku sasa hivi.
Anarudi leo.
Bwana angalia, unaona watoto wanatembea tembea sasa hivi.
Anarudi leo. Mkaribisha wageni huyu hapa.
Unaona watoto wanatembea tembea. Mida saa 2 watoto wote washalala.
Wamelala wote.
Kwa wanaume tutakuwa tunatembea, ndio maana hata askari akimuona mtoto anatembea usiku anapigwa bakora, lakini mtu mzima akiwa anatembea anakwambia anaenda kufanya kazi.
Kalale.
Hivi umenielewa nilichokuzungumza? Kilichowaponza hawa siku ya leo Yaani kwamba wanaiwazia Yanga kuitoa pale tunapopigwa ukungu kule juu. Unaona? Yaani pale kulikuwa kuna mashindano aina mbili. Singida Big Star amekwenda kwa ajili ya kuchukua pointi 3. Hawa wamekwenda kwa malengo, yani wanawaza tu kumtoa Yanga pale juu.
Na na atoki pale.
Ndio maana wametoka sare. Ndio. Alafu kingine wameshindwa kuiombea dua ambayo wanacheza leo, wakawa wanaiombea Yanga ifungwe Tunisia. Yaani sasa dua sasa zimefelia. Wazungu wanakuambia imefelia. Kwa hawa yani sasa
Unajua kaka nini? Yanga wametuma maombi kwa Simba Queens ili ikawasaidia kule Tunisia, lakini Barbara akakataa akasema haiwezekani kwa sababu pale saa 2 Yanga lazima akae. Na Simba Queens kuna midfield pale hata AZIZ KI akasome. Ndio maana Yanga wametuma maombi ili Simba Queens akawasevu, lakini imeshindikana.
Bwana, hamna, hakuna. Ah bwana, umesio maneno. Hiyo Simba Queens imetokea wapi? Sisi tunachoongelea hapa ni kuhusu masuala ya wanaume, au sio?
Simba Queens si anawakilisha Afrika Mashariki na Kati.
Achana nayo huko. Eh bwana, mwambie huyo. Hebu mwambie
Simba Queens
Eh bwana.
akalale huyo.
anawakilisha mashabiki,
Mwambie akalale huyo.
Kwa ngoja.
wananchi wote.
Kwa sasa hivi nyinyi mpira wenu mbovu umehamia kwa Simba Queens.
Wote.
Bwana, kwa hiyo iko hivi. Unajua mjane siku zote akichoka kulia kwa mume, waga anaenda kulia kwao. Sasa hamna. Si unaona alikuhamia zaidi. Kwa huyu mfiwa, kwa katoka huku kwa wazazi kuchoka, kachoka kulia huku.
Yule sio mfiwa.
Kwa anatoka hapa, msiba wake anaenda kumalizia kwa wazazi wake.
Kumbuka kwamba yule anawakilisha nchi yule kimataifa, klabu bingwa, lakini wewe unacheza first loser, lakini yule mwanamke anacheza nusu finali.
Nchi yani.
Wewe na wewe na yeye mnalingana. Yule anacheza nusu finali anawakilisha klabu bingwa, wewe unacheza first loser, anakuzidi.
Kwani msimu uliopita umecheza ligi gani wewe?
Nani?
Kwenye shirikisho, hujacheza shirikisho?
First loser. Nimefika robo finali.
Umefika?
Na wewe leo unacheza nini?
Ulianza kwenye nini?
Wewe unacheza nini? First loser.
Ulianza kwenye nini? Ulianza kwenye nini?
Nianza makundi. Makundi.
Ulianza klabu, ulianza ligi gani?
Wewe leo unacheza first loser, lakini wale wanawake wanawazidi wanacheza klabu bingwa nusu finali.
Wewe ulianza klabu bingwa wewe. Eh bwana, sasa ili wanaume turudi kwenye shughuli.
Na kienda kuoga harudi.
Kipindi hicho hawa kuku wetu tuwafungie bandani.
Mimi naamini akienda kuoga harudi. Mimi naamini kaka, huyu akienda kuoga na lala mazima harudi.
Tukabadilishe mavazi.
Hata ukimpigia simu apokei.
Eh bwana, ndugu yangu.
Na mimi kwake leo nafika huyu saa 2 nimlete bandani.
Ndugu yangu. Asa, mpira unaanza saa 2 mpaka saa 4 utakuwa umeshaisha.
Saa 2 kamili.
Kwa hiyo njoo ushuhudie tunavyoweka historia kwa mara nyingine.
Huyu atakuwa amelala, sikudanganye.
Yanga yapindua jamvi ugenini. Yaani leo tunampelekea pira parakata katumba, tunampelekea pira moto, tunaukumuta ule mkeka.
Kaka, huyu asikudanganye. Mzee kama huyu kule Uarabuni anashangilia akiwa kwenye boxer.
Kesho kauli zinabadilika.
Shangilia yao wanafanya hivyo akiwa kwenye boxer. Kwa hiyo sijui utapindua meza gani kule baba.
Kula meza, kula mazulia tunakwenda kuyabendua.
Utapindua meza gani?
Kwa siku sisi hatuendi kupindua
Kula kuna meza, kula mazulia tunageuza mazulia
Sasa
meza,
yote.
babu, kaka unajua nini?
tunaenda kukumuta mikeka.
Eh bwana wewe.
Hawa walijidanganya siku ile, ile timu ilivyokuja wakamwagilia maji kwenye vyumba. Sasa kule watakiona cha moto. Kule watakiona cha moto.
Sare ya tatu leo, sare ya tatu leo.
Yaani kule
Wewe
Hebu ngoja tukampelekee moto sisi, acha tukampelekee moto.
kaka, pole sana nakuhurumia. Najua wewe ukienda kulala haurudi.
Kilichomsababisha Mwarabu adondoke dondoke siku ile, sasa leo tunataka tukamuulize kilichomnyoa jogoo shingoni akatoa yale manyoya mpaka akaitwa kuku kishingo ni kitu gani?
Kaka nikuibia siri. Kaka nikuibia siri moja. Nikuibia siri moja. Nasikia Profesa Nabi ameenda na begi. Mechi tu ikiisha amefungwa, harudi. Utaniambia utakuja.